Naam, habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwamba mtu mmoja ameuawa katika shambulizi la Urusi nchini Ukraini. Urusi imefanya mashambulizi ya kutokea angani mchana huu na kumuua mtu mmoja na kuharibu miundombinu muhimu. Jeshi la anga la Ukraini limesema kwamba vikosi vya Urusi vilifanya mashambulizi takriban 78 ya droni pamoja na makombora 6 katika maeneo mbalimbali kote nchini wakati wa mashambulizi ambayo yalidumu kwa muda wa masaa kadhaa. Jeshi pia limesema kwamba mifumo ya ulinzi pamoja na makombora yameziharibu takriban droni 66 pamoja na makombora 4. Waziri wa mambo ya ndani wa Ukraini ameandika kwenye mtandao wa kijamii kwamba mwanamke mmoja ameuawa katika shambulizi la kombora huko Odessa kusini mwa Ukraini na watu wengine 8 wamejeruhiwa katika mashambulizi ya bomu kwenye mji wa Zaporizhzhia kusini mashariki mwa nchi hiyo. Drone kadhaa zimeharibiwa katika anga la jiji kuu la Kiev ambako magari takriban 20 pamoja na bomba la gesi vimeharibiwa. Na wakati hayo akiwa yanaendelea kule nchini Ukraini, tunaambiwa kwamba katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio ametahadharisha kuhusu ongezeko la machafuko nchini Sudani. Antonio ameelezea wasiwasi wake kuhusu hali ambayo inaendelea kuwa mbaya katika mzozo wa Sudani kwa mkuu wa majeshi wa Sudani wakati walipokutana kando mwa mkutano wa hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa katika jiji la New York. Taarifa ya Umoja wa Mataifa kuhusu mkutano kati ya Guterres pamoja na Jenerali Abdel Fattah imesema katibu mkuu huyo ameelezea wasiwasi mkubwa kabisa kuhusu machafuko ambayo yanaongezeka Sudani. Machafuko hayo yanatajwa kuendelea kuwa na athari kubwa kwa raia wa Sudani na kuna hatari ya machafuko hayo kuenea katika ukanda huo. Afisa mkuu wa uratibu katika misaada ya Umoja wa Mataifa Joyce Msuya amesema kwamba watu nchini Sudani wamevumilia miezi 17 ya hali ngumu pamoja na mateso ambayo yanaendelea. Na wakati hayo maongezi yakiwa yanafanyika kule nchini Marekani, tunaambiwa jeshi la Sudani limeshambulia maeneo ya mji mkuu wa Khartoum. Jeshi la Sudani limefanya mashambulizi makubwa dhidi ya kundi lenye nguvu la kijeshi ambalo linapigana katika vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo, likilenga maeneo ya mji mkuu ambayo yamepoteza mwanzoni mwa mzozo huo. Katika mashambulizi ya leo alfajiri Alhamisi hii, vikosi vya serikali vimeshambulia kambi za vikosi vya msaada wa haraka vya RSF katika mji mkuu wa Khartoum pamoja na Bahri kaskazini mwake. Sudani imetumbukia katika vita tangu jeshi la RSF lilipoanza mapambano makali ya kuwania madaraka mwezi Aprili mwaka wa 2023 na kusababisha kile ambacho Umoja wa Mataifa umekiita ni mojawapo ya majanga mabaya zaidi ya kibinadamu kutokea nchini humo. Takribani watu 150,000 wameuawa katika mzozo huo, huku zaidi ya watu milioni 10, karibia theluthi moja ya watu wamelazimika kuyakimbia makazi yao. Mashahidi wanaripoti kwamba mashambulizi makali ya angani pamoja na mapigano makali siku ya leo Alhamisi wakati wa majeshi walipovuka madaraja mawili muhimu juu ya mto Naili ambayo yalikuwa yametenganisha maeneo ambayo yanadhibitiwa na serikali huko Omdurman na mikoa ambayo inadhibitiwa na RSF. Tangu mwanzoni mwa vita, wanamgambo wamekuwa wakidhibiti karibu miji yote mikuu. Na mpenzi mtazamaji, wakati pia hayo yakiwa yanaendelea kule nchini Sudani, tunaambiwa kwamba uchunguzi wa kifo cha aliyemshambulia Rais Azali wafungwa. Uchunguzi kuhusu kifo cha mwanajeshi ambaye alikuwa chini ya ulinzi mahabusu aliyemdunga kisu na kumjeruhi rais wa Komoro Azali umefungwa. Tangazo hilo limetolewa siku ya leo na mwendesha mashtaka wa umma mjini Moroni bila kutoa maelezo kuhusu jinsi alivyokufa. Mwanajeshi huyo aliyekuwa na umri wa miaka 24 alitiwa mbaroni mara tu alipomjeruhi rais huyo katika mashambulizi ya kisu mnamo Septemba 13. Mwanajeshi huyo alipatikana amekufa asubuhi iliyofuata katika chumba cha mahabusu alipokuwa akizuiliwa peke yake. Taarifa ya ofisi ya mwendesha mashtaka ambayo imechapishwa katika gereza la serikali la Al-Watras imesema kwamba wachunguzi walipofika Kumhoji walimkuta amelala chini akiwa amekufa. Ripoti inasema kwamba daktari wa jeshi alikadiria kifo kilitokea majira ya saa 8 usiku na hakukuwa na majeraha kutokana na silaha wala kitu butu wala silaha zenye ncha kali. Taarifa inasema kutokana na hayo, afisa mwendesha mashtaka anachukulia hakuna sababu ya kufuatilia uchunguzi huo. Na tunaambiwa kwamba kiongozi wa vuguvugu la kujitenga Kameruni amekamatwa nchini Norway. Kiongozi wa Kameruni ambaye anataka kujitenga amekamatwa nchini Norway kwa madai ya kuhusika katika mzozo wa silaha ambao unaendelea katika nchi hiyo ya Afrika ya Kati. Lucas Abaya amekamatwa siku ya Jumanne kutokana na shutuma kuruhusu matamshi yake mbalimbali katika mitandao ya kijamii, wakili wake aliambia BBC. Kiongozi huyo ni mtu mwenye ushawishi mkubwa katika vuguvugu la wazungumzaji Kiingereza ambalo linashindikiza uhuru kutoka kwa Kameruni, ambapo zaidi ya watu takriban 6,000 wameuawa na wengine karibu milioni 1 kuhama makazi yao tangu mapigano yalipoanza mnamo mwaka wa 2016. Baadhi ya watu katika mikoa miwili ya nchi ambayo wanazungumza Kiingereza wanasema kwamba wanabaguliwa na watu wengi ambao wanazungumza Kifaransa. Shirika la kutetea haki za kibinadamu la Amnesty International limeshutumu wanajeshi wa serikali na wale ambao wanajitenga kwa mauaji, ubakaji pamoja na mateso kwa raia. Afisa mmoja wa Kameruni ameiambia BBC kwamba Norway pamoja na Kameruni walikuwa na makubaliano ya kiusalama ambayo yanaweza kumfanya jamaa huyo arudishwe katika nchi siku zijazo. Tangu kuzuka kwa mzozo huo, serikali ya Kameruni imekuwa ikizitaka nchi za kigeni ambazo zinakaribisha viongozi ambao wanataka kujitenga kuwarejesha nyumbani ili kujibu kesi zao kuhusu hujuma au jukumu lao katika ghasia ambazo zinaendelea. Na tukaangalie yanayoendelea pale Mashariki ya Kati, ambapo tunaambiwa kwamba Benjamin Netanyahu amesema kwamba hakuna usitishwaji wa vita, hakuna njia rahisi kwa Israeli au Hezbollah. Wanasema kama tulivyoripoti, Benjamin Netanyahu amewaambia wanajeshi wa Israeli kwamba waendelee kupigana kwa nguvu nchini Lebanoni. Na tangu leo hii lengo jipya la vita la Israeli lilipowekwa wazi wiki iliyopita, kurejea nyumbani kwa zaidi ya watu 60,000 ambao walikimbia makazi yao kaskazini, lugha ya uongozi imezidi kuaksi mawazo ambayo lengo hilo linaweza kufikiwa tu kupitia hatua ya kijeshi ambayo imekuwa ikiongezeka. Kiongozi wa Hezbollah Hassani anasema kwamba mashambulizi dhidi ya Israeli yataisha pale tu ambapo kutakapokuwa na usitishwaji wa vita huko Gaza, jambo ambalo hawezi kuliepuka kirahisi licha ya ongezeko kubwa la vita dhidi ya raia wa Lebanoni. Kiongozi huyo anadai kwamba kukaribisha matarajio ya uvamizi wa ardhini ndani ya Lebanoni, akisema kwamba itakuwa ni fursa nzuri kwa vikosi vyake na kushindwa kwa Israeli. Lakini pande zote mbili zinajua kuwa kuna maumivu makubwa na hatari. Hezbollah imedhoofika huku idadi kubwa ya watu ambao wameuawa pamoja na milipuko mikali ya vifaa vya mawasiliano wiki iliyopita ikifedhehesha kundi hilo mara nyingi kusifiwa kama ni jeshi lenye uwezo zaidi lisilo la serikali katika Mashariki ya Kati. Lakini mashambulizi ya anga ya Israeli hayajatimiza malengo, huku Hezbollah wiki hii ikipeleka zaidi mashambulizi nchini Israeli. Licha ya taarifa kutoka kwa jeshi la Israeli kuashiria uvamizi wa ardhini unaweza kukaribia, uongozi unafahamu kwamba uvamizi wa hapo awali umeshindwa kufikia malengo ya Israeli au kuharibu kabisa ngome ya Hezbollah.